Magari manne yamepata ajali katika eneo la Ichunilo Ruhiji mjini Njombe na kusababisha vifo vya watu wawili na wengine 8 kujeruhiwa. Mkaguzi wa jeshi la zimamoto na uokoaji ambaye ni kaimu kamanda wa jeshi hilo mkoa wa Njombe, Bahati Mkutani, amesema baada ya kupokea simu ya ajali hiyo majira ya saa 3 asubuhi walikuta ajali ya gari moja kubwa lililobeba saruji, baadaye likatokea lori la mchanga ambalo lilifeli breki na kuanza kusababisha ajali ya watu wengine na magari mengine.
Kufika kwenye ajali tukiwa tunaendelea kufanya maokozi ya gari ambayo tumepewa taarifa ya ajali, ikatokea ajali nyingine ya pili na tukaendelea kufanya maokozi, na mpaka sasa hivi hatujapata idadi kamili ya watu ambao wako hospitalini, walio hai au waliokufa.
Miili na majeruhi hao wamepelekwa katika hospitali ya mji wa Njombe Kibena, ambapo mganga mfawidhi wa hospitali hiyo DOKTA HELLEN MSESE amethibitisha kupokea miili hiyo na majeruhi, lakini hakuna aliyekuwa ametambulika.
Tumepokea majeruhi 8, kati yao wanawake ni wawili, wanaume 6, na tumepokea waliofariki wawili ambao wote ni wanaume. Kwa hiyo jumla yao ni watu 10. Na kati yao majeruhi wawili hali zao sio nzuri, mmoja tumeshaingia kumfanyia operation na mmoja tumempa rufaa kuelekea hospitali ya mkoa.
Baadhi ya mashuhuda amesema eneo hilo limekuwa tatizo kwa vyombo vingi vya moto, huku akitoa wito kwa serikali kutupia jicho la tatu.
Mara lilipopoteza mwelekeo likagonga zile gari mbili, nilikuwa naziona kabisa zimegongwa mbili zile, na likapoteza mwelekeo zaidi, hatimaye ndio kuna lenyewe kutumbukia kwenye mtaro. Lakini kabla hajatumbukia kwenye mtaro tena kulikuwa na watu walikuwa wamesimama pale wanalishangaa lile gari lile ambalo lilikuwa limepata ajali kwanza. Wale wamegongwa na wamekufa.
Barabara ingepanuliwa kama inawezekana, wachonge upande mwingine. Ndiyo tunazifahamu kona za Kitonga ni tofauti na hii. Hii hapa kila wakati inatokea ajali.
Wito umeendelea kutolewa kwa madereva kuwa makini pindi wanapoendesha vyombo vya moto, hasa katika eneo hilo lenye mteremko mrefu na mkali unaotokea Kibena ambao umekuwa ukigharimu maisha ya Watanzania wengi.